Leo nitahitaji tukumbushane nyakati tulizopo, wapi tulipo na wapi tunapoelekea. Katika vitabu mbalimbali vya dini, hasa dini kubwa Uyahudi, Ukristo pamoja na Uislamu, inamtamka mpinga Kristo, Masih Dajjal, ama kwa jina lolote lile ambalo linaashiria kiumbe ambaye atafika katika uso wa dunia na kuwapotosha watu akijinadi kwamba yeye ndiyo Mungu ambaye atatatua matatizo ya watu na kuwasaidia ili watu hao wakufuru na kumsujudia. Leo nitazitaja hatua nne ambazo zitajidhihiri kabla ya kufika kwa kiumbe huyo. Kinachoniogopesha ni kwamba katika mambo haya manne karibia yote yamejidhihirisha katika nyakati hizi tulizopo. Ungana nami tutafakari kwa pamoja nyakati tulizopo na mambo haya manne ambayo yatajiri kabla ya kuja kwa Masih Dajjal. Hatua ya kwanza itahusiana na uharibifu wa elimu sahihi ya historia na ushahidi wake. Hatua hii itajikita zaidi katika kuthibitisha au kuonesha kuwa maneno, hadithi na utabiri wa vitabu vya dini ni makosa ya kufasiriwa vitabu hivyo, na wapo ambao watafika mbali zaidi wakivikosoa vitabu hivyo wakidai ni uongo na kwamba vitabu hivyo havina dira sahihi kwa mwanadamu. Hatua hii ya kwanza inaitwa NASA Project Beam. Inahusisha pia matetemeko ya ardhi ya kutengeneza sambamba na madai ya watu ya kwamba eti wana ugunduzi mpya, ugunduzi ambao utasheheni taarifa tofauti kabisa na zile zilizofundishwa kwenye vitabu vyetu takatifu vya Mungu. Ugunduzi huo utawaambia watu kuwa vitabu hivyo havina usahihi wala umakini wowote, pamoja na kuwataka watu waachane kabisa na imani ya kuwa yupo Mungu mmoja, kwa kuwa ugunduzi huo mpya utaonesha hakuna kitu kama hicho bali ni uongo mtupu. Mradi Blue Beam kazi yake kubwa ni kuonesha mambo tofauti na yanayotajwa na vitabu vya dini kupitia ugunduzi ambao utaitwa ugunduzi wa kisayansi, ambao utaenda kinyume na tabiri za kimungu zilizopo kwenye vitabu takatifu, na wapo baadhi ya waumini watakosa imani za dini zao, na hivyo wafuasi wa shetani kupata nguvu zaidi na kusambaratisha dini zote zitakazokwenda kinyume na ugunduzi huo feki wa kisayansi. Hiyo ndio hatua ya mwanzo ya Project Blue Beam. Itasambaratisha imani za dini zote ulimwenguni na kutuletea imani ya dini mpya, yani New Age Religion, ambayo itakuwa si nyingine bali ni dini ya shetani. Kwa sasa Illuminati wanamiliki teknolojia ya kutengeneza mazilzala, matetemeko ya ardhi, na pia wanayo teknolojia ya kubadilisha hali ya hewa. Dhamira ni kujivika nguvu zote za Mungu wa kweli muumbaji kabla ya kumsimamisha rasmi Mungu wao ambaye ni mpinga Kristo au Masih Dajjal. Hatua hii binafsi naiita ni ugaidi wa kisaikolojia ambayo ina lengo la kuziandaa akili za watu ili waweze kukubaliana kirahisi na hatua hizi tatu zilizobakia. Kabla sijaendelea mbele zaidi, nakupa zoezi kidogo ulifanyie kazi. Tafuta kitu kinachoitwa HAARP, yani HAARP, mtambo ambao umetengenezwa kufanya kazi ukiwa na nguvu mfano wa zile za jua. Tafuta namna mtambo huo unavyofanya kazi na madhara yake ni yapi. Ukiwa unaendelea na zoezi hilo, acha mimi niendelee na hatua ya pili ya hawa wafuasi wa shetani. Hatua hii bila shaka itakushangaza sana. Hatua ya anga kugeuzwa mfano wa kioo kikubwa cha luninga. Kama umebahatika kutazama series moja inaitwa V. Series hiyo ni moja ya kazi zao dhidi yetu sisi wanadamu wa Tandale kwa Mtogole. Maudhui yake tutayaongelea huko mbele, isipokuwa hapa nataka nisimulie kidogo tukio moja kwenye series hiyo ambapo inaonesha wageni kutoka sayari ya mbali walipofika duniani. Kwanza kabisa walizungumza na walimwengu kwa kutumia chombo chao ambacho kiligeuka na kuwa mfano wa luninga kubwa iliyopo angani, na luninga hiyo iliweza kuonekana kupitia vyombo vyao vingine vilivyopo katika miji mingine duniani. Watu waliwaona mubashara wageni, Na kusikia sauti zao pia. Tafuta series uitazame shehe wangu, ili siku nyingine usinipe tabu kuanza kusimulia mambo hayo. Kwa taarifa yako, ishu hiyo itaondoka kwenye uhalisia wa series na kujidhihirisha live katika siku za mwisho kwenye hatua hii ya pili ya ujio wa Dajjal. Kumradhi, sijakutajia jina la utaalamu huu wa hatua ya pili, wenyewe wanaita Space Show. Na tunaambiwa kuwa Space Show ya Project Blue Beam itakuwa kama ilivyokuwa kwenye series, lakini yenyewe itakuwa bora zaidi kwa vile hakutakuwa na chombo. Kwa vile hakutakuwa na chombo cha wageni na maumbile ya wahusika yataonekana kwenye maumbo ya 3D na sauti zao zitasikika vema kabisa. Sehemu tofauti za dunia wataona maumbo tofauti kulingana na imani za watu husika na lugha zao. Kuna watakaoletewa umbile la Yesu, wengine Mahdi, wengine Krishna, wengine Buddha na wengine Muhammadi. Na watu hao watazungumza lugha mbalimbali kulingana na jamii husika. Silaha itakayotumika kufanya kazi hiyo si nyingine bali ni HAARP. Itatengeneza kile kinachofahamika kama hologram angani. Wateule hao watakuwa na ujumbe wa aina moja, ingawa katika lugha na tafsiri tofauti, lakini wote watakuwa na dhamira ya kuwaalika watu kwenye New World Order. Walimwengu wataambiwa wale mliokuwa mnawangojea kwa ajili ya kuwaokoa wamefika, wapokeeni. Mashiha watapelekewa Mahdi wao ambaye wanasema yupo pangoni anasubiria tu muda ufike ili aje. Wakristo na Wayahudi watapelekewa Yesu na Waislamu watapelekewa Ahmad ambaye inaitikadiwa atakuja na anga ndilo litatumika kama kioo cha sinema hizo. Kama tuonavyo leo, kuna watu utawasikia wanasema wanasikia sauti zikiwaongoza na wanaamini kuwa wao ni wateule au wao ni watu maalum. Kuna wengine utawasikia kabisa wakisema wameshamuona Yesu kwa macho yao na wanazungumza naye. Kadhalika kuna watu wanakwambia kila siku wanaonana na Muhammadi. Hayo tunayasikia na kuyaona kutoka kwa wenzetu na watu tunaoishi nao katika majumba na mitaa yetu. Sasa kwa taarifa yako, hayo yatafikia hatua yatakuwa sio ya mtu binafsi bali ya ulimwengu mzima. Kila mtu ataona kama tunavyoliona jua na atasikilizishwa kama tunavyosikiliza radio juu ya ujio wa atakayedaiwa ni mwokozi wetu, si mwingine bali ni Masihi Dajjal. Kama kawaida, tutakuwepo wale tutakaopinga, wale ambao tutasema hilo silo, ni uongo mtupu, lakini taarifa zetu hazitopewa maana yoyote ile kwenye chombo chochote cha habari na tutaonekana kama wavunjaji sheria au magaidi. Pia watakuwepo waumini bandia ambao wao watatumia vitabu hivyo hivyo vitakatifu kukubaliana na hali hiyo ya kutengenezwa. Hawa taarifa zao zitapewa kipaumbele na wayasemayo yatachukuliwa kama ndio ukweli wa msingi. Mwaka 1974 mtafiti GF Shapist alisema, katika utafiti huu itaonekana kuwa ile sauti ambayo mlengwa anaisikia ni kuwa inaweza kuwekwa katika hali ya kiumeme na kutumwa moja kwa moja kwenye subconscious level ya ubongo bila kutumia kifaa chochote cha kimakanika kwa ajili ya kupokea na kutafsiri ujumbe huo kwenye ubongo, na bila ya muhusika kuweza kuzizuia taarifa hizo zilizotumwa kwenye ubongo wake bila ya yeye kufahamu. Blue Beam Project pia itatumia kupandikiza mawazo ya uongo na mawasiliano yasiyo sahihi kwa kutumia mawimbi ya mawasiliano yatakayotumwa kupitia ELF, VLF na LF yatawafikia kila mtu na kwenda moja kwa moja kugonga kwenye ubongo kana kwamba hicho anachokiona au kukisikia ni sahihi na kweli. Na taarifa hizo zitamfanya ahisi kweli anaongea na nabii na mtume wake anayemwamini, aidha ni Muhammadi, Yesu Kristo, Buddha, Jah na wakati mwingine hata Mungu mwenyewe. Shehe, teknolojia hiyo ipo, hizi sio hadithi za kufikirika. Sehemu mbalimbali duniani zipo kompyuta kubwa ambazo zimebeba taarifa za kila raia duniani na mpaka lugha zao zinatambulika. Kompyuta hizi hufanya kazi kwa kutumia satellite, na ni kwa kutumia kompyuta hizi ndipo aina hizi za taarifa hutumiwa na walengwa. Hapa sizungumzii mambo yatakayokuja kufanyika siku zijazo, nazungumzia mambo yanayofanyika hivi sasa. Binafsi nimeshakutana na watu kadhaa ambao wanapokea aina hizi za taarifa, na niamini mimi, ni vigumu kumshawishi mtu huyo kuamini njia tofauti na ile anayoiamini.
Ni vigumu kumwambia kuwa anachokisikia ni kazi ya watu fulani, mali fulani, ni ngumu mno, hawezi kukuamini. Lakini pia nieleweke hapa, sio wote wanaosikia sauti kwenye akili zao ni mawasiliano ya ELF, VLF na LF. Hapana. Kuna wengine ni kweli akili zao tayari zina matatizo, na wengine ni ushawishi wa majini ambao wao wanadhani ni neema. Inahitaji umakini kufahamu athari iliyotengenezwa kwa mtu kupitia Illuminati na teknolojia yao, na athari iliyotengenezwa na mashetani. Kitu kibaya sana hiki kwetu sisi wanadamu, maana kinanyakua uhuru wetu na thamani yetu. Na kumbuka kuwa vitu hivi ndivyo vinavyotutofautisha na viumbe wengine, kwa sababu uhuru ndio kitu ambacho kina thamani kubwa sana. Uhuru ndio unatupa hadhi na thamani, kama sio kututofautisha na wanyama. Ona namna teknolojia hiyo inavyochukua uhuru wako. Utadhani unachowaza na kukisema kinatokana na mawazo yako. Utadhani unachovaa ni chaguo lako. Kuna mmoja nilimsikia akisema, kuna faida tukiwa chini ya hii New World Order. Kauli yake mpaka ilinisisimua mwili, lakini sikutaka kumpinga chochote kwa sababu muda wangu nilikuwa na kazi nao. Ila nina uhakika atakesha akisali siku atakayojua kuwa shetani akifanikisha mpango huo, binadamu ataongozwa tu kama kundi la kondoo nyuma ya mchungaji wao, huku wachungaji wakiwa ni Babylon Brotherhood. Watu wengi haiwaingia akilini kuwa kuna aina hii ya teknolojia, jambo ambalo linafanya vita kati yetu sisi dhidi ya shetani iwe ngumu, kwa sababu wataingia kirahisi kwenye mipango ya shetani na kutii kila wanachoelekeza, huku wakiamini ni mawazo yao na maamuzi yao. Hatua ya tatu ndiyo inafuata, inaitwa Alien Invasion. Kabla sijaendelea na hatua hii ya tatu, naomba nirejee Suratul Fatir kutoka kwenye Quran. Aya ya 5 inasema, enyi watu, agizo la Mwenyezi Mungu la ufufuzi, malipo mema na mateso ni kweli iliyothibiti. Basi asiwadanganye maisha ya duniani kwa matamanio yake na matakwa yake, wala asiwadanganye shetani kuhusu Mwenyezi Mungu. Sasa tuendelee. Tayari tumezitazama hatua mbili na sasa tunaendelea kwenye hatua zilizobakia ambazo zitakuacha na tafakuri na mawazo mengi ambayo itapendeza kama ukianza sasa kukesha ukisali, maana hatuijui saa wala dakika ya Masihi huyo wa kufuru kufika, ukizingatia tayari hatua mbili zote tulizoziona zimeshajidhihirisha katika maisha yetu haya. Alien Invasion. Kwa kutumia Blue Beam Project, maadui zetu watatengeneza kile ambacho dunia wataona ni uvamizi kutoka nje ya sayari yetu, uvamizi wa viumbe wasiojulikana. Uvamizi huo wa kutengeneza utasababisha mataifa yote yenye silaha na nyuklia kutumia silaha zao dhidi ya uvamizi na kusababisha maafa makubwa kwa watu, kwa sababu kiuhalisia hakuna uvamizi wowote. Mahakama ya Umoja wa Mataifa itazitaka nchi ambazo zimetumia silaha hizo dhidi ya wavamizi feki kuziharibu silaha zao mara moja. Hiyo itakuwa hatua moja kubwa na muhimu sana, kwa sababu hakutakuwa na kizuizi wala kitisho chochote dhidi ya serikali mpya ambayo punde tu kutoka hapa tulipo itawekwa hadharani. Na utaratibu chini ya serikali hiyo utakuwa ni kutomiliki silaha kwa mtu yoyote, na hata nchi hazitakuwa na ruhusa ya kuwa na silaha ili kuondoa vikwazo kwa serikali hiyo inayoandaliwa. Kwa Wakristo kipo kitu kinaitwa unyakuo, kwamba Yesu atakaporudi atawanyakua wale wateule na kuwapeleka mbinguni, kuwaepusha na magharika yatakayofuata, kwa kuwa zitakuwa siku za mwisho na mabalaa yake yatakuwa ni mengi pia. Wakati wafuasi wa shetani wakitengeneza uvamizi feki, pia watahakikisha wanatengeneza na unyakuo wao, ambao baadhi ya watu watanyakuliwa na kuwekwa kwenye vyombo vya ajabu virukavyo angani kama vile UFOs. Baada ya mazingara hayo kuonekana mbele ya macho ya watu wengi, wataamini ndio ile siku imefika, siku ya unyakuo. Lakini itakuwa sio hivyo, na badala yake Masihi wa maovu, mpinga Kristo, Masihi Dajjal Ndo atajifanya kuwaokoa kutokana na hatari ya kitisho cha uvamizi feki kutoka nje ya dunia. Lengo la unyakuo huo wa Illuminati ni kuivunja kabisa imani ya Kikristo, kwa kuwa unyakuo huo utakuwa ni feki, hivyo wengi watakosa imani na mafundisho ya dini yao na kuhisi Biblia iliwadanganya. Wakati hayo yanatokea, viumbe hao feki watakaopewa jina la wavamizi toka sayari ya mbali tutawaona katika kona zote za dunia hii, lakini uhalisia wake sio kama ni kweli watakuwa ni viumbe halisi, bali ni maumbo tu ya holographic na mapicha yao kupitia Blue Beam Project. Zitakuwa ni zama ambazo watu wote watakuwa kama wenda wazimu, wamepagawa. Watajitokeza wahubiri wasiojua wanachokihubiri, na wasemaji wa dini nyingine watasema huu ni mwisho wa dunia. Watu watajiua kwa wingi, wengine watauana na kuua wenzao, wengine wataathirika na matatizo ya kisaikolojia na watamalizika kabisa na maradhi na matatizo mbalimbali. Ni katika zama hizo ambazo sio mbali sana kutoka hapa tulipo sasa, tutashuhudia unyakuo wa Illuminati. Nasema sio mbali sana kwa sababu ninachokisema dalili zake zipo, tunaishi nazo. Wapo wahubiri wa uongo, lakini pia vipo viumbe vinatajwa sana eti vinatokea angani. Viumbe hivyo vinaitwa aliens. Eti kwamba aliens ni viumbe wa ajabu wenye akili na maarifa kuliko binadamu, na movie na series mbalimbali zimetengenezwa zikionyesha kuhusu viumbe hao, na wapo baadhi ya watu wanakiri kuviona viumbe hivyo. Tayari tumeshaandaliwa kisaikolojia ili tusione ajabu siku tukitangaziwa kuwa viumbe hao sasa wanakuja rasmi kutuangamiza. Hivyo inabidi tuungane kupigana na adui, adui asiyejulikana. Na baada ya hayo yote, usije ukasema sijakwambia bro, ni kwamba dunia nzima itakuwa tayari kumpokea Masihi mpya kwa ajili ya kuwaongoza na kuwatoa kwenye dhahma hilo. Ila kukimbilia kuokolewa na Masihi huyo ni sawa tu na mbuzi kuelekea Kibra kwa ajili ya kuchinjwa, maana Masihi huyo sio yule tuliambiwa atarudi, la, huyo atakuwa ni mnyama ambaye majina yake ya kufuru KFR yatajidhihirisha usoni mwake. Wengine wanamuita mpinga Kristo, sie kwetu twamuita Masih Dajjal. Kama hujui taarifa hizi, rejea kwenye kitabu cha Biblia kurasa za Ufunuo. Twenzetu sasa tukatazame hatua ya nne na ya mwisho. Hii naiita anguko la kiuchumi la dunia. Kama kawaida, dubwasha hilo litaanza kwenye uchumi. Anguko la fedha la kutengeneza litapiga dunia nzima na itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu benki zote za kwao ama kama sio za kwao zinaendeshwa kwa kufuata sheria zao. Na dhamira kuu ya anguko hilo ni kutengenezwa kwa sarafu ya aina mpya, kinyume na sarafu tulizozoea. Sarafu hii mpya itakuwa ni ya kielektroniki. Hutaiona pesa hiyo wala kuishika, lakini itakuwepo. Kwa taarifa yako, yapo mataifa pia hadi hivi sasa naongea na wewe yameshaanza kutumia pesa za aina hii. Wahuni wapo kwenye majaribio. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha hakuna mtu anabaki na pesa ambazo labda zinaweza kudhamini watu watakaojitokeza kupambana na serikali mpya. Bro, kila kikwazo kilichopo kinaondolewa kwa umakini sana, na watahakikisha hakuna hata mtu mmoja atakayekuwa na uwezo wa kujilisha mwenyewe. Pesa haitakuwa na thamani tena. Wataweka aina fulani ya uongozi kwa maslahi yao na kuhakikisha wanaupatia mamlaka na nguvu ya kutoa mahitaji muhimu kwa watu. Kumbuka uko nyuma nilikwambia wahuni wana teknolojia hadi ya masuala ya hali ya hewa. So usijidanganye utalima shehe wangu, hali itakuwa si shwari. Katika zama hizo watahakikisha kila mtu anaweka uhai wake chini ya serikali mpya ya Masih Dajjal. Na kwa taarifa yako, Illuminati hivi sasa wameshatengeneza mpaka microchip ambazo watahakikisha zinawekwa kwa wanyamapori, ndege na samaki. Hivyo ukijidai wewe ni mwindaji sana, kwamba wewe utakwenda kuwinda au kuvua, watakula kichwa, maana punde tu utamshika mnyama baada ya kumuua, Taarifa zitawafikia na utahukumiwa kwa ugaidi. Ndiyo kazi ya hiyo chipu itakayowekwa kwa hao viumbe hai. Itawajulisha wewe ni nani na muhimu zaidi upo eneo gani kwenye uso wa dunia. Kabla sijaendelea, tuombe dua kidogo. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe ushindi, usituache Mola wetu. Hakika shetani na wafuasi wake hila zao ni kubwa. Tunaomba utufanye tuwe miongoni mwa watakaoepuka mitego na hila za dunia hii, na ile ambayo tayari tumeiingia isitupeleke kwenye kufuru na kuamini nguvu nyingine isiyokuwa ya kwako. Itikia amin, kisha tuendelee. Nimewahi kusikia kwamba manabii wote na mitume akiwemo Muhammadi, rehema na amani zimshukie, hawakuwa watu wa kucheka kwa sauti au kupanua vinywa vyao. Yaani cheka ya watu hao ilikuwa ni kutabasamu tu. Niliposikia kisa hiki ikabidi niulize kwa nini? Nikajibiwa ni kwa sababu watu hao hakuna kilichokuwa kinawafanya waifurahie sana dunia hii, mahali ambapo tupo kwenye majaribu makuu. Wao waliona uzito na mitihani ambayo wanadamu ipo mbele yetu. Mioyo yao haikuwapa sababu kabisa ya kucheka. Ukiwa na macho ya ziada na utashi wa kiroho, kamwe hauwezi kufurahishwa na chochote cha dunia hii. Badala yake utaomba tu huruma ya Mungu ikulinde katika nyakati zote. Hatupo sehemu salama sana brother. Nimesita kusema hivyo, lakini imenibidi niseme. Kuna kila sababu ya kuzikamata ipasavyo imani za dini zetu na kumkamata Mungu wetu. Asituache hata katika muda mdogo tu wa kupepesa macho. Acha nikufahamishe silaha zinazotumika kwako na kwa familia yako na nchi yako ili kukuharibu kisaikolojia, upate kuamini ujio wa maadui kutoka sayari nyingine, ili ujiandae kupambana nao, na pia ujiweke sawa katika kutoa uhuru wako kwa shetani na uwe mtumwa wao daima. Silaha hizo ni filamu, na hapa nitakutajia baadhi tu ya filamu zao zenye maudhui ya kuwapokea wageni. The Day the Earth Stood Still ya mwaka 1951, War of the Worlds ya mwaka 1953, Close Encounters of the Third Kind ya mwaka 1977, Star Wars ya mwaka 1977, Invasion of the Body Snatchers ya mwaka 1978, E.T. ya mwaka 1982, Cocoon ya mwaka 1985, Independence Day ya mwaka 1996, Dark City ya mwaka 1998, Dreamcatcher 2003, District 9 2009, Avatar 2009, Cowboys and Aliens ya mwaka 2011, Monster 2010, Megamind 2010, Battle Los Angeles ya mwaka 2010, Battleship ya 2012, Paul 2011, Alien 5 ya 2012, Super 8, Area 51, The Darkest Hour, Skyline, zote zina maudhui ya kuwapokea wageni. Kama ipo nyingine nitajie. Usidhani watu ni wajinga kutengeneza msururu wa filamu zenye maudhui ya maadui kutoka nje. Lengo ni ujiandae kisaikolojia. Lengo ni usione ni kitu kipya. Lengo ni kukuandalia mazingira upokee kwa hiari matakwa yao chini ya utawala wa shetani. Wao watakwambia viumbe hao ni hatari na suluhu ni kuwa na serikali moja ili tupambane na adui. Lengo na dhamira ya kukusimulia si kukufanya uamini. Kuna mabuku na maandiko mengi mitandaoni. Nenda kajiridhishe brother. Chukua time yako, nenda kafanye tafiti zako binafsi. Mimi naitwa Omar bin Zongo. Kwa heri.